Jumanne tarehe 9 mwezi wa 6 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yapiga mbili siku moja, Transit Camp wapigishwa kwata, wababe wa Yanga watulizwa, Nyoshi kutoa Wisdom Music kwa masharti. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema corona ya vuruga mashindano CECAFA. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Utukutu mashabiki waibua bodi ya ligi. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Boko, Kagere, Vieira waliamsha dude Simba, wafunga mabao 7 ndani ya masaa 7, mashabiki roho kwatu. Msimamo, timu hiyo itaanza ligi huku ikiwa kileleni na pointi 71. Rakitic yupo sana Barcelona. Azam yaipigia hesabu kali Mbao FC. Habari nyingine nasema serikali ya mwaga sifa kibao. Mtambo wa mabao watoka mafichoni. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Jux atamba Italia, Romania. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inasema Simba yasema gari imewaka, wachapa KMC 3-1, Transit Camp 4-2, Mwamba Lusaka aanza kujifua. Na habari nyingine nasema Mkwasa aanza kazi upya, bosi la Liga aeleza anavyowatazama. Kipigo cha Yanga chaipa kiburi mwadui. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema huko Simba staili mpya ya kukaba si mchezo, siku moja mechi mbili bao 7, balala Mkude liko hivi liko namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga Sports Club yasajili winga kwa hasira, mwenye timu anatoa saa 7 na jambo lake. La Liga kesho kutwa Alhamisi ni Sevilla versus Real Betis saa 5 kamili usiku, uwanja ni Ramon Sanchez. Habari nyingine ni Mfalme asema Tinapei hafiki raundi ya 12. Arsenal timu nzima inasepa, na Maximo asema narudi Bongo. Ukurasa wa mwisho gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema piga ua mzigo utapita kitaa. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 12. Man United bado wanakomana Koulibaly hadi kieleweke. Gazeti Burudani lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema nyota 11 Simba pasua kichwa. Kocha Sven aeleza hali halisi. Kagere, Kanda, Boko raha sana. Papishi Shimbi asema haponi mtu. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Banka aiweka Yanga mtegoni. Hasira ya ubaguzi. Hiyo ni Sterling akielezea hasira zake juu ya ubaguzi wanaofanyiwa watu weusi huko Ulaya. Corona yayeyusha kombe la Kagame. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema Billnass atamani ndoa yake na Nandy idumu. Habari kamili katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Burudani Jumanne tarehe 9 mwezi wa 6 2020. Na gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba wanapiga asubuhi jioni, yatoa vipigo viwili vya nguvu ndani ya saa 10. Transit Camp yafungwa 4-2, KMC 3-1, Mo Arena Bunju. Na habari nyingine nasema Yanga yafyeka nyota kibao, wazawa kubaki 6 tu, Shikalo Niyonzima wapeta, kifaa kipya cha kwanza kutua da na Ismail kesho. Kazi imeanza, Hazard apandishwa mzuka Madrid. Na ile makala ya madai ya ngono pendeleo Miss Tanzania iko katika sehemu ya 16 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Kabla ya kuondoka, basi tazame katuni moja tu ya Wakudata, ambapo Wakudata bwana yupo hospitalini, tuko kwa daktari. Daktari anamwambiaje? Kuna wadudu wa malaria watatu. Basi Wakudata anasema, kwa hiyo nile kuku. Daktari anamwambia wa nini? Wakudata anamjibu anamwambia anisaidie kula hao wadudu.